Kuibika kwa Yanga. Tuache kelele na mashabiki wa Simba tuanze vitendo. Uongozi uliopo madarakani upande wa Mangungu hautufai.
Pengine shida unaona iko wapi sasa katika timu yako ya
Shida kwanza kwa viongozi. Huwezi kufunga na Yanga mara sita mfululizo. Alafu nafasi za wazi wachezaji wanazikosa, wanaruka kama kibu. Kapombe nafasi za wazi anazikosa kama vile vile anajirudia. Mimi naambia nini, hii ni Mdegodo FC, sio Simba.
Mdegodo FC?
Tunaumia sana sisi, tunanunua jezi, tunajaza uwanja, lakini tunaanza kutoa pumbavu. Mpanzu anafanya nini uwanjani anazurura? Ila kocha katulia, anaingia mwalimu anabadilisha mchezo. Kuna wachezaji wazuri Simba kuanzishwa waanze wacheze.
Yaani Mpanzu leo alikuwa anazurura kiwanjani.
Mjomba, umeangalia mpira, umeona Mpanzu anafanya nini leo? Niambie chofanya Mpanzu leo. Ila ameingia Gomez mwalimu kafanya nini? Kabadilisha mchezo. Kwa hiyo viongozi wa Simba pamoja benchi la ufundi tafakari. Sisi mashabiki tunachoka. Hatuna moyo wa chuma. Tunachoka. Tunanunua jezi tunajaza uwanja. Ila sio Simba, sio washabiki wa Simba tuna unafiki fulani hivi. Ikifika tamasha Simba Day tunasahau. Wanatupamba. Ila tukiamka ikiwezekana Simba itakuwa imara. Ila tukienda kucheka nao viongozi hivi, bali ukiongea unafungiwa. Mimi niko lazima kufungiwa hata nifanye nini, lakini mimi najua Simba, napigania Simba. Au amekuta Simba ataiacha Simba. Naomba mashabiki wa Simba waamke. Viongozi sio wanatutoposha, viongozi wanaharibia timu. Huwezi kusema wasajili striker mwenye akili, lakini mwisho wa siku wanatoa maseka wale wale kuna Mkwala wapo na waacha wale. Wewe unaacha wale wale, unamtoa Tero mwacha Mkwala. Hapo kwa amefanya nini mjomba? Kuna maseka wale makatili. Unaona kina Pacome wanajituma hapa maana timu yao Yanga. Lakini sisi leo viongozi wanatukosea, sisi tunaumia mashabiki. Huwezi kupiga mechi sita mfululizo. Hii ni Mdegodo FC. Mtu aliyolegea, mtu laini. Kila siku yeye kiasi anatepeka yeye. Huu sio mpira tunakwenda sisi.
Kwa tatizo leo lilikuwa ni nini? Tatizo kubwa leo mpaka
Tatizo kuanzia uongozi na benchi la ufundi. Hapo ndipo penye shida kubwa.
kwa kocha Fadlu ana makosa kwenye mechi.
Makosa kubwa sana. Dakika 70 unafanya sabu.
Kwa kusema kocha Fadlu kuelekea msimu kuanza hawafai.
Ana mbinu. Ana mbinu yake moja ile ile. Hajui kutoa sabu. Ana mbinu tena.
Kocha aliwafikisha fainali ya shirikisho basi.
Ana mbinu bati bati tu. Bati bati tu.
Kwa kocha hawafai kabisa.
Bati bati. Timu ibadiliki. Ndio umefika finali umefanya nini? Bati bati tu.
Na ligi gani
Bati bati inaumiza. Tusikalili mambo. Cheza mpira uonekane uwanjani. Yanga wanachukua kombe la ngapi? Kesho tunaumia sisi, kesho tunafungwa sisi. Tuonyeshe mpira, tubadilike, yani tubadilike viongozi waamke. Simba sio timu ya burudani, sio timu ya Simba ni timu ya mpira, timu ya makombe. Wasiite kwa matamasha huku, si mtaji anatoka wapi, si nini. Tuache mbwembwe, tufanye kazi, tucheze mpira. Haya ni malengo ya mashabiki. Sisi malengo sio sisi mashabiki wetu ni wanafiki. Ndio upande huu. Yeye tukiamka mashabiki wote, timu itafika mbali, itasimama.
Wewe unataka kusema Simba timu mnayo au bado au usajili na kila kitu?
Mimi sija usajili unaanzia benchi. Haya, huyo nani huyo Mwarabu mtu wa Kenya huyo? Kwa hiyo hii Simba ni hospitali. Wanasajili mchezaji majeruhi. Wanasajili usajili huo. Ni usajili huo mjomba. Kwa hiyo kutoka kufika klabu bingwa akabingwa kesho kutwa. Yule mgonjwa. Au usajili.
Wewe kuelekea msimu unaoanza 2025 2026 Simba hamna timu.
Benchi ya ufundi kibadilika na uongozi kwa imara, tutafika mbali.